Tanzania Bara, kwa maana wakati huo ikijulikana kama Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu husika.
So the next category involving the best coach on Vodacom Premier League.
Tuzo ya kocha bora wa Ligi Kuu ya Vodacom wanaowania ni Didier Gomes da Rosa kutoka Simba, George Lwandamina kutoka Azam FC na Francis Baraza kutoka Kagera Sugar.
Wanaowania tuzo hiyo ya kocha bora ni Didier Gomes kutoka Simba, lakini pia kocha George Lwandamina ambaye yuko Misri kwa sasa, timu yake inakabiliwa na majukumu, lakini pia Francis Baraza wakati akianzia biashara na hatimaye Kagera Sugar. Naomba nimkaribishe kocha mkuu wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, Kim Poulsen aje kutuambia kocha bora wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara ni nani. Bila shaka hawa ndio wanamsaidia katika kutengeneza kikosi bora ambacho yeye anakihitaji kwa kuanzia timu ya wakubwa senior team mpaka huku vijana.
And he has a greater responsibility ensuring that there's a proper connection of the different teams to make one team as a national team. Karibu sana Mr. Poulsen.
The winner is Didier Gomes da Rosa, Simba.
Makofi tafadhali. Yanga naona wapigi makofi na kwaje jamani?
Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba Sports Club, amekuja wakati msimu umeshaanza, lakini amemalizia kazi kubwa ya kuhakikisha Simba Sports Club inakuwa bingwa na kwenda kuiwakilisha Tanzania katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na sio tu taji moja aliloshinda, kwa maana ameanzia na ile la kombe la shirikisho pia la Azam Sports. Makofi tafadhali. Naam, ligi ina mambo yake.
Kabisa and
Kelele kelele hivi lazima tusikie watu wamezungumza, huyu kamdozoa yule mwingine hivi na hivi.
na ukiona umeshinda tuzo namna hii basi ile pressure ya mashabiki inapungua kidogo.
Na safari hii tumeona wameleta sio tu